Tumwagia vikombe vyetu vya furika furika.
Baraka tele.
Nimebeba zawadi mikononi mwangu, nakuja pole pole nikutolee Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu, asante kwa wema wako maishani mwangu.
Mtaani Radio, baraka tele. Kila Jumamosi saa 3 usiku hadi saa 6 usiku. Mtaani Radio.
The hottest breakfast show, Amka na Mtaa.
Juu alisoma sana huko kwao, akarogwa, akili ikaruka. How now?
Kwani unaishi wapi mzee mzima?
Naishi hapa hapa.
Tembea Kenya.
Sirende.
Uko sure kuna watu wamefanya mawazimu huko?
Ah, sijaona.
Mzee mzima na kijana mrefu zaidi duniani.
Watu wakimbia usiku hawana shida. Sometimes mnaenda kuchukua mtu anafanya mazoezi yake usiku. Pengine mtu ameamka mapema anafanya mazoezi yake. Mchana hana time.
Yes.
So mtu anafanya
Kamadi ya Mata na Boniface Onsongo.
Vitabu vitakatifu vinasema, na I think ni pale katika Zaburi. Sijui Zaburi 23, ya kwamba Mungu atakuandalia kikombe mbele ya watesi wako.
Kabisa.
Sasa usipokuwa na adui unataka Mungu akuandalie kikombe mbele ya watesi wa gani?
Kila siku ya wiki hapa Mtaani Radio. Je, ulisikiliza Mzee Mzima na Kijana Mrefu Zaidi Duniani?
Lakini wacha nikuulize mzee mzima.
Niulize sir.
Kwa maisha yako.
Yes sir.
Unajua kitu inaitwa kufast?
Yes sir.
Kufast ni nini?
Kufast ni kujinyima chakula.
Umewahi jaribu kujinyima chakula?
Hapo siwezi jaribu. Hakuna haja nidanganye mbele ya Mungu. Hapo siwezi jaribu. Hakuna haja nidanganye. Siwezi toboa.
Huwezi.
Siwezi toboa. Hapo hakuna haja nidanganye. Hapo siwezi toboa.
Siku moja tu, just one day.
Siwezi toboa. Una imagine umeamka saa 12 asubuhi. There is nothing you take. Hapana. Hapana nani? Aje ni rais, hapana nani? Hapana.
Kamadi ya Mata na Boniface Onsongo.
Ndugu mpenzi msikilizaji wangu, ni wakati wa mazungumzo, na leo hii kwenye kipindi Amka na Mtaa tunazungumzia masuala muhimu yanayogusa maisha ya kila siku ya wenyeji, haswa katika mtaa wa Gatina. Na unajua Gatina inapatikana katika eneo pana la Kawangware na maeneo jirani. Unajua tunapozungumza kuhusiana na Gatina, watu wengi wanakuwa wanasema unaenda wapi? Naenda Kawangware. Hawajui kule ndani ya Kawangware kuna mambo mengi sana. Hawajui kuna mitaa kama vile Gatina, Kanungaga, sijui na mengine mengi tu ambayo ziko pale, na vile vile maeneo jirani. Tukiwa katika mwezi mpya wa Agosti, ni fursa ya kuangalia changamoto pia tunazokumbana nazo mitaani, haswa swala sugu la utupaji ovyo wa taka, afya ya mazingira, elimu kwa watoto wa mitaa, na vile vile nafasi ya viongozi wanaotaka kuleta mabadiliko ya kweli. Wewe ukiangalia katika mtaa wako, ni kiongozi mgani ambaye umeona kweli anataka kuleta mabadiliko ya kweli? Manake sasa ndio wakati wa kuanza kuangalia. Manake mara nyingi wengi wamekuja hapa na wakaniambia, mzee mzima, tumejichuna masikio. Mwaka uliopita katika uchaguzi tulifanya makosa, lakini sasa hii ingewezekana tungekata sikio lianguke ndio tusisikie tena uongo. Tuko na mgeni wetu hapa Bwana Francis Wanjala ambaye pia ni mgeni katika juhudi za mabadiliko ya kijamii, na mbali na kuwa mwenyekiti wa shule za APBET, atakuwa anatuambia APBET ni nini kwa kina zaidi. Yeye pia ni mwanaharakati wa mazingira na sasa pia anapania kuwania kiti cha MCA katika wadi ya Gatina. Leo tunazungumza kuhusu masuala mengi tu, malengo yake ya kisiasa, mtazamo wake kuhusu changamoto za kijamii na ni suluhu za kudumu kwa utupaji taka unaoathiri afya na vile vile hadhi ya mtaa wetu katika maeneo hayo. Atakuwa anatusaidia kuweza kuelewa kwa kina zaidi. Karibu sana Bwana Francis katika studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana Bwana Mzee Mzima kwa kunipatia fursa ya kuja kuongea na wananchi.
Karibu sana. Karibu sana katika studio zetu asubuhi ya leo. Nini kilisukuma kabisa kuanza kuingia katika ulingo wa kisiasa?
Asante. Mimi niliamua kuingia katika ulingo wa siasa kwa sababu nimeona jinsi wananchi wanavyoteseka katika mitaa zetu.
Ndio.
Nimeona kwamba huduma zimekuwa nadra na wananchi hawapati msaada unaostahili.
Ndio.
Ndio sababu mimi nikajitoza katika ulingo wa siasa ili nikuwe mtetezi wa wanyonge, mtetezi wa wananchi, ili waweze kupata huduma inayostahili katika jiji letu hili la Nairobi.
Ndio. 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 Mhm. Ndio. Kwa hivyo unasema pale katika mtaa wa Gatina wananchi hawajapata ile uwakilishi ambao unasema hasa katika kuwakilisha huyu mtaa wa Gatina, nini ambayo inakusukuma sana wewe uweze kusema au wananchi japokuwa kuna uwakilishi hatujapata ile kitu ambacho tunataka?
Ninaona Gatina kuna shida, challenges nyingi ambazo zinajitokeza waziwazi, na baadhi ya mambo ambayo mimi binafsi, kwa sababu mimi ni mwenyeji na mkaaji wa Gatina, na pia mimi ni na shule ya kibinafsi ambayo inasaidia wanafunzi ambayo inaitwa APBET Schools, inaitwa Sifa Children's Center.
Mm. Ndio.
Nimekaa katika mtaa huu kwa miaka zaidi ya 20 na nimeona changamoto ambazo wananchi wanapitia.
Mm.
Moja kwanza kabisa ambayo inajitokeza waziwazi, tuna uchafu mwingi katika eneo la Gatina.
Ndio.
Tumeona kwamba taka zimetupwa kila mahali.
Mm.
Ukitembea katika barabara zetu katika mtaa wetu wa Gatina, takataka zimerushwa kila mahali.
Mm.
Hatuna utaratibu ambao unaostahili kuhakikisha kwamba takataka zinaokotwa na zinapelekwa mahali ambapo panastahili.
Ndio.
Na hiyo nimeona kwamba inaleta hatari kwa afya za wananchi wa Gatina. Na nimeona imeenea, hata tumeona katika mtaa wa Kabiro, tumeona pia kuna shida katika eneo la Kabiro, tuna shida katika eneo la Kawangware, na nimeona sasa hivi tuko na mountains ya takataka.
Ndio. Mm. Ndio. Si takataka tu ndogo hivi, mountains.
Imekuwa ni milima na imejaa kiwango kwamba mtu akipanda juu ya takataka juu ya mlima kabisa inakuwa hatari kwa wananchi kwa sababu imekaribia nyaya za stima.
Mm. Mm. Ndio. Ala, takataka imekuwa paka imekuwa kikubwa hivyo.
Na yes, takataka imezidi, na hata barabara hii ya 46 ukipita takataka zimeziba barabara.
Mhm.
Kuna shida kubwa katika eneo hili la Gatina, na ninaona kwamba ni muhimu niweze kusimama katika nafasi hii ili niweze kutetea.
Ndio. Mhm. Ndio. Ndio.
Nimeona Gatina hatuna mtetezi wa wanyonge. Hii ndio shida ambayo tunaona kwamba lazima.
Hiyo ndio shida kubwa ambayo iko sasa.
Ni kweli.
Mnyonge ana nini yake. Hilo tukishikilia hapo ile suala la utupaji taka, unadhani kwamba ni nani anapaswa kulaumiwa? Ni sisi wananchi, ni viongozi, ama ni nani haswa tunapaswa kupeleka lawama zetu, tuseme Francis, wewe ndio tunakulaumu kwa sababu taka inatupwa hapa. Na tukumbuke kwamba hizo taka zitoki place mbali, zinatoka within our houses.
Kwanza tunaweza sema, tunaweza anza na kiongozi wetu ambaye amechaguliwa katika eneo hilo.
Mm.
Ako na jukumu kubwa sana kwa sababu yeye amepewa nafasi ya kuingia katika County Assembly ili kutunga sheria na kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa jinsi ya kudispose takataka.
Ndio. Mm.
Lakini sasa tumeona kwamba yeye amekosa kushughulikia hilo jambo, na ndio sababu naona takataka ziko kila mahali.
Ndio.
Mtu wa pili ambaye anaweza kulaumiwa ni mwananchi wa kawaida, kwa sababu wewe kama kwa mfano landlords, wao unapopeana mkaaji nyumba na unachukua rent, lazima kuwe na utaratibu.
Ndio.
Hizi takataka wakati watu wanatumia wanakuwa na dispose takataka kutoka katika nyumba zao, ni wapi wanastahili kuziweka?
Ndio. Mhm.
Haziwezi kuwa zinatupwa kila mahali kwa barabara, ambazo inaanza kuwa hatari kwa afya ya wananchi.
Ndio. Mm. Zinaanza kuhatarisha afya ya mwananchi. Haziwezi kuwa zinatupwa kila mahali. Unadhani kwamba wewe sasa ungependa kutoa suluhisho gani la kudumu?
Mimi nimesema kwamba mimi najiandaa kwa sababu nina hakika 2027 mimi naenda kupewa nafasi, na ninaomba sana wananchi waniunge mkono nipate nafasi ya kuingia County Assembly, niweze kufuata na kutunga sheria kuhakikisha kwamba sheria ya disposal ya takataka imesuluhishwa.
Mm. Ndio. Mhm.
Nihakikishe kwamba nitafika katika ofisi ya governor kuhakikisha kwamba tunashirikiana na tuhakikishe kwamba tuna proper disposal ya takataka katika maeneo za mitaani.
Mm. Ndio.
Proper disposal.
Yes.
Unajua haya uchafu ambayo tunazungumzia, hizi taka ambazo tunazungumzia yako na athari sana kiafya sasa kwa watoto ambayo tunawapeleka pale shuleni. Na wewe kama mwenyekiti wa shule za APBET kwanza. Kwanza utakuwa unatuambia APBET kwa urefu inamaanisha nini, alafu tuambie hizi taka zina athari gani kwa hao wanafunzi wa shule hizi zako, hizi shule ambazo wewe ni mwenyekiti APBET.
Kuna mimi kama mwenyekiti wa shule za APBET, zinaitwa shule za malipo ya chini sana. Tuwezi kusema ni private schools kwa sababu ni community centers ambapo zinasaidia watoto ambao wamekosa kupata nafasi kwa shule za serikali kwa sababu shule za serikali zimejaa.
Ndio.
Na hizi shule tunaita APBET ama low cost private schools ambazo zinaisaidia mwananchi.
Ndio.
Kwa hivyo kwa urefu jina APBET inamaanisha unify, inamaanisha alternative provision of basic education and training.
Ndio.
Sasa hii ndio kitengo ambacho tumeanzisha kando na private school na public school. Ni hii kitengo ambacho kinashughulikia watoto ambao wanasoma katika mitaa katika shule hizi zetu.
Ndio.
Na vile mnavyojua, mimi nikiwa mwenyekiti wa APBET Schools Dagoretti North na Dagoretti South, ninafanya kazi na shule nyingi zaidi ya shule 200 ambazo zinapeana huduma hii ya masomo kwa hawa watoto.
Ndio. Ndio.
Ukitembea katika mitaa, kwa sababu ya taka iko kila mahali. Kuna taka ziko kila mahali na watoto wetu wanapitia katika hizo njia ambazo zimetupa taka, wanapita katika hizo milima, na wakati hawako shuleni, baadhi ya wanafunzi wanahusika katika labda kuokota vile vyuma vikukuu ambavyo wanazipata katika kwa hizi taka.
Ndio. Hivyo vimakukuu.
Kwa hivyo wanaingia kwa hii taka na tunaona kwamba inaweka hatari kwa maisha ya hawa wanafunzi.
Ndio. Ndio.
Na ndio sababu nimejitokeza kwa sasa ili niweze kutafuta suluhisho.
Ndio. Ili uweze kutafuta suluhisho. Ungetaja nini kama vipaumbele vitatu vya kwanza iwapo sasa utapewa fursa ya kuchaguliwa kama MCA wa Gatina?
Jambo la kwanza nitahakikisha kwamba nimepeana suluhisho ya disposal ya takataka. Hiyo itakuwa kipaumbele. Kwa sababu tukiwa na taka, hata kama tuko na hospitali, watoto hawataenda hospitali kila siku kwa sababu ya matibabu.
Ndio.
Nitapeana
Na pia si watoto peke yake, hata sisi watu wakubwa, manake maji yanapita humu humu, maji ambayo tunatumia manyumbani pia.
Ye, ni kweli, kwa sababu tukiangalia hii ni hatari kwa kila mwananchi yeyote ambaye anapatikana katika mitaa zetu.
Ndio.
Kwa sababu tunaona kwamba hii taka inatupwa kila mahali, na zile sehemu ambazo wametenga kuweka taka ili zikuwe collected na lori za county zinachelewa kuwa collected. Na ndio sababu imekuwa hatari. Kwa hivyo kipao changu mbele ni kuhakikisha kwamba hizi takataka zinaokotwa kwa wakati unaostahili.
Ndio. Ndio.
Jambo la pili ambalo ningetaka kuhakikisha kwamba hii maji ya taka, drainage system yetu iko very poor.
Ndio.
Tukiangalia kwamba maji yametapakaa kila mahali na inateremuka inaingia katika mto wetu wa Nairobi River.
Ndio.
Na huo mto wa Nairobi River ukitembea utapata kuna watoto wanaogelea, wanaoga katika hayo maji. Unaona kwamba wanaoga katika siwa.
Ndio.
Hii kwa kweli kwangu imenipa huzuni. Lazima tutafute suluhisho ya jambo hili.
Ndio.
Yes.
Lazima utafute suluhisho ya jambo hilo. Kwa hivyo sema hao ndio mambo matatu ambayo utayapa kipaumbele iwapo utapata nafasi ya kuingia pale. Una mpango wote pia wa kuhusisha vijana? Maanake vijana wanataka walete suluhu katika shughuli ambazo zinawaathiri katika jamii. Unaona kwamba kuna mpango wote wa kuhusisha vijana katika kufanya ni katika juhudi za kusafisha ama kuhifadhi mazingira?
Ya, ni kweli mzee mzima, vijana wetu wengi katika mtaa hawana kazi. Tumeona kwamba kuna programu ya vijana ambao wanasafisha mtaa, wanapewa kazi baada ya wiki mbili, wanabadilishwa, wanaweka wengine.
Ndio. Wengine wanachukuliwa, wanasema kila mtu apate kidogo kidogo, kila mtu apate.
Hao hiyo ni only 5% ya watoto, ya vijana wetu mtaani.
Ndio.
95% vijana hawana kazi. Na Ninaona kwamba bado hatujapata suluhisho kamili katika mtaa wetu.
Mhm. Ndio.
Tunahitaji tutengeneze sheria ili tuhakikishe kwamba tunaweza kutenga fedha
Ndio. Mhm. Ndio.
zinazotosha kuhakikisha kwamba tunaweza kuongeza idadi ya vijana kuhudumia mitaa zetu, kufanya kazi, kuhakikisha kwamba wanafanya huduma ya jamii, kusafisha mitaa zetu na kuhakikisha kwamba mitaa zetu zimekaa nadhifu.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Jambo lingine ni kuweka areas, disposable areas ambayo takataka zitakuwa zinakuwa collected kwa kaunti unaostahili.
Ndio.
Kwa sababu nagundua kwamba zile mitaro za kupitisha maji chafu zimefungana, na wakati wa vijana hazipitishi maji, na wakati vijana ambao wachache ambao wamepewa hiyo kazi ya kuokota hizo taka wanazitoa kwa hizo mitaro, uchafu wanaweka kando ya barabara, inakaa hapo, haikui collected.
Mm. Ndio. Mm. Mara nyingi hazipitishi maji. Mhm. Mhm. Ndio.
After some time hiyo taka bado inarudi katika mitaa, inarudi katika mitaro, na
Mm. Inarudi katika mtaro. So kazi hakuna kitu imefanyika. Maanake umetoka weka nje ikajirudisha.
hatuoni. Ni sawa na nguruwe akiingia katika majini kuoga kisha anaenda kugaagaa katika vumbi.
Yes.
Kwa hivyo hakuna usafi katika mitaa yetu.
Ndio.
Hiyo ni shida ambayo inastahili kuangaliwa vilivyo.
Ndio. Shida kubwa ambayo inastahili kuangaliwa vilivyo. Na sio tu katika mtaa wa Kawangware peke yake. Unadhani viongozi ambao wako sasa saizi mamlakani wameshindwa kushinikiza mamlaka husika kuweza kuhusika katika kutoa hayo taka?
Ni kweli, kwa sababu wewe ukipewa nafasi ama fursa ya kuhudumia wananchi una jukumu. Wewe unastahili ukuwe accountable kwa wananchi ambao walikupatia nafasi ya uongozi.
Mm.
Wakati mambo haya tunaona yanaenea katika mitaa yetu, na ilihali kuna watu ambao wamepewa nafasi ya kuhudumia wananchi, tumeona kwamba wamelala katika kazi zao.
Mm-hmm. Ndio. Ndio.
Na hao, kama mtu ameshindwa kazi, anastahili kurudi nyumbani tu, aondoke katika mamlaka.
Ndio. Aseme acha nijaribu.
Aondoke, sisi tuingie, sisi ndio wachapakazi.
Ndio.
Mimi nikiitwa Francis Wanjala, mimi niko na hakika kwa sababu niko na roadmap ya kuhakikisha kwamba mitaa zetu zitasafishwa nikipewa nafasi katika uongozi.
Asante sana ndugu mpenzi msikilizaji wangu, pia una fursa ya kushiriki katika mazungumzo haya. Tumia 0710606763 nambari ya moja kwa moja na 0710606799. Kumbuka tunazungumza hapa na Bwana Francis Wanjala ambaye ni mgeni wetu katika juhudi ya kuleta mabadiliko ya kijamii. Mbali na kuwa mwenyekiti wa shule za APBET, yeye ni mwanaharakati wa mazingira. Yaani kila mtu anataka kuona mazingira ikiwa iko sawa. Ni mmoja wa wale watu ambao wanataka tuone mazingira yetu ikirejea hali ya kawaida, mazingira ambayo ni safi. Hata ukitembea mahali mtu rafiki akwambie kuja tuketi hapa chini tunywe soda, hamna wasiwasi, hamna mvundo, hakuna mambo mengine ambayo itaweza kukutatiza pale. Yaani unaweza ukatulia mahali popote ukafanya shughuli zako, ukala. Kuna wale watu wenzetu ambao tunabeba vyakula vya lunch tukienda kazi, lakini tunakosa mahali ya kuvilia, manake hatuna ule uwezo wa kuweza kufanya hivyo. Kuna wenzetu kina mama ambao wanapika githeri barabarani, wanapika kibandaski, wako na vibandaski, wacha tuseme hivyo. Wako na vibandaski katika jamii, pia wanahitaji mazingira salama. Unaweza kuwa na kibandaski lakini hapo kando yako siwa inapita hapo. Mtu anakuja anasema siwezi nikanunua chakula hapa. Kwanza wengi wanasema nina uhakika haya maji ambayo amepika nayo ameyachota hapo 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 tu, hata kama hujayachota. Pengine Bwana Wanjala, una mtazamo wako ni gani kuhusiana na changamoto za kijamii?
Hizi changamoto zina suluhisho.
Mhm.
Kwa sababu ukienda katika ulimwengu, ukitembea katika mataifa mengine, mimi nimekuwa na nafasi ya kutembea katika nchi ya Rwanda.
Ndio. Mm.
Mimi binafsi nilitembea na nilishangaa.
Ndio.
Nilipokuwa nilisafiri kupitia katika basi.
Basi tu mpaka Rwanda.
Basi nilikuwa naelekea Burundi na nilipitia katika nchi ya Rwanda.
Mhm. Ulikuwa upiga safari ya one week.
Nilitembea na hasa lengo langu ilikuwa ni kuangalia mazingara ya jamii.
Mm.
Nilitaka kuona nchi zingine zimedumisha aje usafi.
Ndio.
Na nilipofika katika mpaka,
Ulikuwa katika mission nyingine ama hiyo tu ilikuwa baadhi ya mission ambayo ulikuwa nayo?
mishoni yangu ni hasa kwa sababu mimi ni mwalimu na nilikuwa nataka kuangalia ubora wa elimu katika nchi zingine, ili pia sisi tuweze kuifuata na kuona kama inaweza kutusaidia.
Ndio. Mhm. Ndio.
Nilikuwa nafanya benchmarking ya mashule za shule za kibinafsi katika sehemu zingine katika nchi zingine.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo nilitembea katika Rwanda, nikatembea Burundi, na nilipotoka, nilipoenda Na cross mpaka wa Uganda na Rwanda.
Mhm. Ndio. Ndio.
Nilipofika mpakani, beki zetu zilifunguliwa.
Begi.
Yeyote ambaye alikuwa na karatasi ya plastiki haikuruhusiwa kucross boundary.
Hawakuskana hata walifungua kisema kila mtu afungue.
Walifungua tu, unafungua beki zetu zilifunguliwa.
Ndio.
Makaratasi zozote ambazo ulikuwa umepack mizigo yako zinakusanywa, zinabaki pale mpakani.
Inabaki.
Wewe unapewa kiberiti, unazichoma, zinateketezwa.
Si sasa unawekewa uende urudi.
No, zinateketezwa hapo.
Ndio. Ukiona
Hautaruhusiwa kubeba karatasi ya plastiki.
ya plastiki.
Na nilipo cross nikitembea katika nchi ya Rwanda, nilishangaa kila mahali ni kusafi.
Ndio. Yaani wananchi wametumiza.
Wananchi wametumiza. Mimi ninashangaa wawakilishi wetu ambao wamechaguliwa wamepewa nafasi ya kwenda kufanya benchmarking nchi zingine, kwanza kwa kutafuta suluhisho kama hili ambalo naongea juu ya mazingira katika eneo zetu.
Ndio.
Wanastahili waweze kupata mwelekeo kama huu.
Ndio.
Kama tunaweza kufuata huo mtindo ambao unafanyika katika nchi yetu ya jirani, nchi ndogo sana ya Rwanda, mbona sisi pia tusitumishe mtaa wetu ambazo hapa Nairobi, kwa sababu Nairobi sasa haijakuwa the city in the sun, imekuwa the city in the dirty place.
Ndio. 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 See the city in the sun tena.
Sio city in the sun, kwa sababu taka zimeenea.
Kila mahali.
Ina makosa ni wale tu ambao wamekaa katika county assembly, hawafanyi majukumu yao vilivyo.
Ndio. Wafanyi majukumu yao vilivyo. Hao ndio wanachangia matatizo ambayo inakumba jamii yetu kwa sasa. Kama hivyo ndio nasema hao ndio miongoni mwa wale watu ambao wanachangia matatizo ambayo tunakumbana nayo kwa sasa. Asante sana kwa hisia zako hizo, ni nzuri zaidi. Kabla tuchukue break fupi ili tupishe taarifa za biashara hapa ndani ya 99.9. Pengine ningekuuliza turejee pale katika masuala yanayohusiana na shule za APBET. Na unadhani kwamba shule hizi zinapewa nafasi sawa kama shule za serikali?
Shule zetu za binafsi ambazo low cost private schools zinaitwa APBET schools, ambazo mimi mwenyewe ni mwenyekiti wa shule hizi katika eneo la Dagoretti.
Ndio.
Shule zetu zina changamoto na tumekosa hatujapewa nafasi sawa na shule za serikali. Hizi ni shule za mitaani.
Ndio.
Hatuwezi kusema ni private school, ni community centers ambazo zinapeana alternative provision of education kando na watoto ambao wako katika shule za serikali ambazo ziko congested.
Ndio.
Shule za serikali zimejaa, hakuna nafasi. Na hawa watoto hawangebaki mitaani, ndio sababu shule hizi zilizaliwa.
Ndio.
Tunaona kwamba zimenyimwa nafasi sawa na watoto wengine.
Ndio.
Hawa watoto wanastahili wapewe chakula. Hii tunasikia lishe inaitwa lishe la
Eat na tap to eat.
inaitwa sijui tap to eat, ama tunasema lishe ya watoto wa shule za serikali.
Ndio. Ndio.
Watoto wetu katika mashule zetu wanastahili pia wapewe nafasi ya kupewa chakula.
Ndio.
Kwa sababu wewe kama kiongozi unaposema kwamba tutapeana chakula ukipewa nafasi ya ugavana, that promise uliahidi mtoto wa Kenya.
Ndio.
Kama mtoto
Kwa hivyo unasema kwamba ikipeana katika shule za sekondari, ipeane katika shule za ikipeana katika shule za umma, ipeane katika shule za APBET pia.
za APBET inastahili ipewe chakula. Mwanzo kuna wakati tulikuwa tunapewa chakula na World Food Program.
Ndio.
Na World Food Program ikifanya kazi na Feed the Children, walikuwa wanapeana chakula kwa shule za serikali na shule za APBET.
Ndio. Ndio.
Watoto wote walikuwa wanapewa chakula. Hawa watoto afya yao ili improve, performance ya watoto ilikuwa nzuri, na tuliona kwamba kazi ilikuwa inaenda vizuri.
Ndio.
Lakini tangu hii chakula lishe la kaunti la watoto halijazingatia watoto wa shule za APBET, zimewatenga.
Zimewatenga. Aha. Shikilia hapo, tuchukue break fupi kidogo hapa tupate taarifa za biashara. Alafu tutakapokuwa tunarejea tutaweza kuangazia kwa kina pia masuala mengi tu na masuala ibuka pia kutoka kwa msikilizaji wangu. Tutaweza kuangazia kuhusiana APBET tumeweza kutueleza na vile vile ungependeleza ama ungependekeza nini kuboresha hali hii, ambapo umeweza kusema ni kwamba kila mwanafunzi anapaswa kupata chakula. Manake kama ni mwanafunzi wa Kenya uliahidi ni mwanafunzi wa Kenya.
Tutafanya kazi na nyinyi kwa sababu hiyo hiyo pesa ambao wametupatia, tunawaambia pia watupatie zaidi.
Biashara yangu sasa ni hii materials, vibeti, loose cover, za kuvalisha viti, neti za ukuta, na kama material natoa Tanzania, hizi vitambaa nanunua hapa Kamkunji, alafu sasa nauza.
Kama Monday nachuanga naenda Wangige, Jumanne naenda Kawangware, Wednesday naenda Marikiti.
Challenge yenye tunapata saa zingine upate mahindi bei iko juu, ama ukuje sasa umepata mahindi, hiyo mahindi yenye uko nayo makaa, sasa ukikuja unapata na bei kali.
Sisi raia tunaumia bure na pesa ziko, tunashikwa na kanjo hapa, tunatoa ushuru, biashara tunakata license, sasa tunashindwa.
Hatutaki mtu alale njaa aseme mali yake imeharibiwa.
Saa hii tunaona biashara inaendelea kuwa mzuri. Huo msimu wa mvua tulikuwa tunanunua vitu bei kali.
Mtaani Radio Biashara.
Hujambo na karibu msikilizaji kwenye habari zetu za biashara. Jina langu ni Denila Swala. Wafanyabiashara wa eneo la Dagoretti wamesema kuwa changamoto kadhaa zimeathiri pakubwa maisha na maendeleo ya shughuli zao. Changamoto kama kupotea kwa stima mara kwa mara, ushindani mkali wa kibiashara, kupata hasara ya kifedha pamoja na kuzorota kwa hali ya uchumi nchini zimekuwa mzigo mkubwa kwao. Hali hii imewaathiri sio tu katika mapato bali pia katika uwezo wao wa kutoa huduma bora kwa wateja na kudumisha biashara zao.
Kulingana na economy ya saa hii kazi ni mbaya, sababu unaona ile hata msukasuko iko katika nchi, hata wale wanatuuzia nguo wakitoa huko nguo bado ni bei kali. Yaani hata sisi tunasikia hiyo biashara iko na uzito yake. Iko changamoto kali, sababu unaona sometimes stock inalala, sababu hakuna movement ya watu, watu hawana pesa mfukoni. Saa nguo kama hizi nikilete, unaona zingine zinachuchuka na watu hawezi nunua ikiwa imechuchuka. Sometimes inabidi hata nipeane. Zingine hata unaweza increase na double kulingana na vile hiyo nguo kulingana na hiyo nguo vile umeiona. Unajua hizi nguo za mtu ni kazi ni hii, nguo ni wewe kulingana na ile bei umenunua ni wewe utajua vile utauza. Kulingana na economy ya saa hii kazi ni mbaya, sababu unaona ile hata msukasuko iko katika nchi, hata wale wanatuuzia nguo wakitoa huko nguo bado ni bei kali. Yaani hata sisi tunasikia hiyo biashara iko na uzito yake. Iko changamoto kali, sababu unaona sometimes stock inalala, sababu hakuna movement ya watu, watu hawana pesa mfukoni. Saa nguo kama hizi nikilete, unaona zingine zinachuchuka na watu hawezi nunua ikiwa imechuchuka. Sometimes inabidi hata nipeane. Zingine hata unaweza increase na double kulingana na vile hiyo nguo kulingana na hiyo nguo vile umeiona. Unajua hizi nguo za mtu ni kazi ni hii, nguo ni wewe kulingana na ile bei umenunua ni wewe utajua vile utauza.
Stima ikienda sasa hakuna kazi. Kwa hivyo sasa hiyo hata pesa hakuna, hakuna kazi nitafanya, inamaanisha hata customer hakuna kitu watapata. Ikiwa ndio customer wanapata kitu imewaleta. Viazi kuendea, unajua unaendea mbali, mafuta ya kama petroli ikipanda, viazi pia sasa lazima itapanda. Mtu wa kuleta anatumia mafuta, mafuta ikipanda lazima hata yeye atakuongezea bei. Sasa hizi ndio changamoto tunapitia.
Kwa sahii uchumi, sahii kila mtu analia kwa uchumi obvious. Juu wenyewe hakuna mahali kuko poa. Ni tu tutegee tujue rada ni gani juu sasa venye tu tutafanya huwezi give up. Ni utang'ang'ana tu naye ikuwe mbaya ikuwe bado mzuri. Juu wenyewe furaha ni kwangu na bado hasara ni kwangu. Vitu kununua tuseme tu ijapanda, lakini sasa kwa kuja kuuza ndo watu ndo wanalia sana juu sasa unaona watu wanasema hawana pesa. Sasa kitu inakaa hapa, hata kama ni nguo unajua ikikaa sana bado ina fade, unaona? Sasa inabidi tena bei ile yenye ulinunua nayo hata ingine hata sasa unauza hata kuchoma, unaona?
Challenge moja ya nguo tu ni moja. Sasa yani tunajua okay, nguo si kama chakula but pia ni priority bado. Saa siwezi complain pia sana juu bado vile Mungu amekupangia, lakini challenge ni zile zile, unapata maybe bei, maybe una hiyo pesa ya kuendea stock, maybe stock inakaa ina take long before iuzwe.
Na katika habari zingine, kampuni ya East African Breweries Limited imeripoti kupungua kwa asilimia 6 katika matumizi ya vinywaji vya pombe kali nchini Kenya kwa mwaka unaoishia Juni 30 mwaka 2025, ikieleza kuwa sababu kuu ni kuongezeka kwa bidhaa bandia na pombe haramu sokoni. Akizungumza wakati Wa kutoa ripoti ya utendaji wa kampuni kwa mwaka, mkurugenzi mtendaji wa EABL Jane Karuku alionya kuwa uchumi usio rasmi wa pombe haramu unazidi kuhujumu biashara halali na ukusanyaji wa mapato ya serikali. Kauli yake imekuja wakati sekta ya pombe nchini Kenya ikikumbwa na janga la bidhaa haramu. Utafiti wa hivi karibuni uliofanywa na Euromonitor International kwa niaba ya chama cha vinywaji vileo Kenya umebaini kuwa asilimia 60 ya pombe inayotumiwa nchini ni haramu, ongezeko la kushtua la asilimia 27 tangu mwaka 2022. Ripoti hiyo ikidhaminiwa na mamlaka ya kukabiliana na bidhaa bandia imeonyesha kuwa asilimia 19 ya bidhaa zote za pombe sokoni ni bandia na kufanya pombe kuwa mojawapo ya bidhaa zinazogushiwa sana nchini. Kwa mjibu wa ripoti hiyo, ingawa pombe za kienyeji kama chang'aa na mratina zinachangia asilimia 67 ya pombe haramu kwa kiasi, hasara kubwa ya kifedha hutokana na magendo, bidhaa bandia na biashara ya pombe kali haramu. Hasa usafirishaji haramu wa ethanoli, kiungo muhimu katika utengenezaji wa pombe haramu, umeongezeka mara mbili tangu mwaka 2022 na kusababisha kupanda kwa asilimia 144 ya hasara za ushuru kutokana na magendo. Na kufikia hapo, msikilizaji, natamatisha habari zetu za biashara. Jina langu ni Denila Swala.
Ninataka pesa, pesa. Mahitaji yameshazidi, pesa nazo hazitoshi.
Mtaani Radio Biashara.
99.9 Mtaani Radio, Mtaani Radio, Mtaani Radio, sauti ya mtaa. Mtaani Radio, Mtaani Radio, Mtaani Radio, sauti ya mtaa.
99.9 Mtaani Radio, sauti ya mtaa.
Burudani ni moto, moto. Rumba. Mtaani Rumba
Je suis mannequin, tu es mannequin.
ni moto. Rumba moto. Rumba. Rumba.
Alright, tunaendelea mbele na makala Amka na Mtaa ndani ya 99.9. Tuko na Francis Wanjala ambaye ni mwenyekiti wa shule za APBET na vile vile mmoja ambaye ni mwanaharakati wa mazingira na vile vile anapania kuwania kiti cha MCA katika wadi ya Gatina katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Tumezungumza tayari, ndugu mpenzi msikilizaji wangu, kuhusu uongozi na malengo, na tumeguzia sana kuhusiana na wadi hiyo ya Gatina, na vile vile tumeguzia kuhusiana na mpango wake na mchango wake katika shule za APBET, na vile vile ametaja vitu vitatu ambavyo iwapo angepewa fursa angezipa kipaumbele. Tumezungumza pia kwa kina kuhusiana na mazingira na tumezungumzia swala la utupaji ovyo wa taka, ambapo amejadili kwa kina zaidi kuhusiana na sisi jukumu letu, jukumu la wamiliki wa nyumba na jukumu vile vile la City County. Pia tumezungumza kuhusiana na shule za APBET na mchango wake katika masuala ya elimu na jinsi inavyochangia pale. Kwa swala sasa, swala imesalia ni swala ambazo zinaibuka kutokea mitaani. Ndio kitu ambacho tunataka kuweza kuzungumzia kwa sasa kabla ya kuweza kumaliza mazungumzo haya, lakini pia nilikuwa nimekupa fursa ya wewe pia kuweza kuchangia kupitia 0710606799 na nitakuwa naangalia hapa wakati kipindi kinaendelea. Pia enda pale katika mitandao zetu za kijamii, Bwana Gideon anahakikisha kwamba matangazo haya yanapatikana live pale katika ukurasa wetu wa Facebook pia. Haya, Bwana Francis, mbali na uchafuzi wa mazingira, ni changamoto gani nyingine zinazowakumba wakazi wa Gatina ambazo unalenga kuzipa kipaumbele?
Asanti bwana mzee mzima kwa swali hilo.
Ndio.
Mimi kama mkaaji wa Gatina wa zaidi ya miaka 20, Gatina kuna shida. Ukiingia mtaani ndio utajua kweli kuna shida.
Ndio. Ndio.
Shida moja kubwa ni maji.
Watu wana maji.
Watu hawana maji.
Ndio.
Maji ambayo inapeanwa mara moja ama baada ya wiki mbili na inaonekana sehemu moja. Ukija sehemu ya juu kama sehemu za Congo stage 2, ukipanda juu 56 wana shida ya maji.
Ndio.
Maji inaonekana mara moja kwa juma na wananchi wanasumbuka. Inabidi mtu aweze kuenda kilomita kama moja ama mbili ndio aweze kufika mahali kunapatikana maji.
Ndio.
Kwa hivyo maji imerudi kwa water vendors. City Council
Lakini ukiuliza City Council wanasema wamesambaza maji.
wamesambaza maji, mbona tuna mikokoteni kila mahali? Ni sawa, inapatia vijana wetu kazi ya kusambaza maji, lakini maji ni jukumu la nani?
Ndio.
Ni jukumu la Nairobi County kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji safi kila wakati.
Ndio.
Kama maji hayapatikani, yanakuja mara moja kwa wiki, na yakija bado yanakuja na maji taka yamechanganyika na sewage.
Ndio. Kwa sababu taka mmetupa kila mahali.
Taka zimefunga mitaro, maji haya yanakuwa contaminated, yanachanganyika na mifereji ya maji.
Ndio. Ndio.
Kisha haya maji yanapofikia wananchi yanaleta shida, wananchi wanaanza kukonjeka kwa sababu ya maji chafu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ninaona kwamba kuna haja ya kuhakikisha kwamba maji ipatikane kila wakati, kwa sababu huwezi enda choo bila maji, huwezi kukaa ufanye usafi bila maji safi, na pia huwezi ukapata maji mara moja kwa wiki na useme kwamba yatatosheleza mahitaji yako ama mahitaji ya jamii.
Wakati. Ndio. Mahitaji yako. Ndio.
Hii ni shida ambayo lazima iangaliwe kwa kina.
Shida ambayo lazima iangaliwe kwa kina. Kwa sababu unasema maji ni tatizo la kwanza ambalo wewe utalipa kipaumbele zaidi. Mabarabara hivi, taa, usalama hivi, mambo iko sawa?
Pia kuna shida barabara zetu. Ukitembea katika mtaa wa Kawangware, wa Gatina, hasa ile eneo langu, barabara ile inapita Hope Center, barabara ni mbaya.
Ndio. Ndio.
Ilijengwa kwa miaka 3 iliyopita. The former MCA nasikia kwamba alisema alifanya kazi nzuri, na nasikia tena anaomba kwamba anataka kurudi kuomba nafasi ya uongozi.
Ndio.
Barabara sasa iliharibika.
Ndio.
Unajua barabara ikijengwa inataka na ikae zaidi ya miaka 20 ikiwa sawa.
Ikuwa sawa.
Lakini unapata barabara ni mbaya. Barabara ya Hope Center ni mbaya. Barabara ya kutoka pale Hope Center katikati ya kutokea 48 haijawekwa lami, lakini ukienda kwa county, kwa City Council planning unaangalia inasema kwamba hiyo barabara iko na lami.
Ndio.
Hii barabara ya inaitwa Salim Road iliwekwa lami.
Ndio.
MCA wetu alisema kwamba wanaiweka lami, wanaikarabati kufika mwisho, lakini wakaweka lami nusu. Na ukienda kwa county planning tayari iko na tarmac road.
Unaambiwa mambo iko sawa, ndio.
Wanasema iko na tarmac road na hakuna.
Ndio.
Barabara zetu ni mbaya zaidi. Jambo la mwisho ni
Lakini Salim Road si nimeona ni kama wameweka lami mpaka sehemu fulani.
imewekwa lami nusu. Sasa unajua wananchi wanashangaa, mbona barabara inawekwa nusu?
Ndio.
Mbona kazi inafanywa nusu? Na ukiingia kwa county unapata kwamba kazi hii ilikamilika.
Kazi ilikamilika kitambo.
Hizi pesa zingine zilienda wapi za kukamilisha barabara?
Na mwanakandarasi nafaa nyinyi ndio mnafaa mfuate mwanakandarasi mmuulize, wewe mwanakandarasi ulipewa kazi lakini barabara yetu ukaweka kazi nusu, ukatufanyia kazi nusu kisha ukaondoka. Si huyo mwanakandarasi nyinyi mlimuona akiwa kazini? Maandishi yake yapo.
Ya, ni kweli sisi tunafuatilia kwa sababu wakati wanapanga mpangilio tunafanya public participation.
Ndio.
Sisi ndio tunasema tunapeana zile sehemu ambazo zinafaa zishughulikiwe kwa budget yetu ya Nairobi County. Na tumekuwa tukifuatilia sana. Contractor alidisappear kwa sababu anasema kwamba yeye hakupewa pesa zote, kwa hivyo hawezi fanya kazi na pesa zake.
So kwa hivyo alifanya kazi nusu, akipewa pesa nyingine atamalizia.
Alifanya kulingana na vile tunavyosikia kwamba akipewa pesa zote zile zilizobaki atamalizia kazi.
Ndio.
Kwa hivyo hii ni shida, barabara zetu ni mbaya sana.
Barabara ni mbaya sana.
Kuna uraibu wa watu kubugia mvinyo sana hiyo maeneo yenyu. Sijui hilo swala tutalitatuaje. Serikali nimeona juzi NACADA wanasema wanapendekeza masharti fulani, pombe isiuzwe sokoni, pombe isiuzwe karibu na shule, isiuzwe ndani ya supermarket. Lakini pia katika taarifa zetu za biashara umesikia kwamba hapa kwamba pombe haramu pia mitaani, chang'aa, busaa, sijui mnaziita nitwa nini hizi zingine zinaathiri pia wakazi kule mitaani, productive inakuja chini. Hilo swala tutalishughulikia vipi? Unakumbuke kwamba MCAs na city counties ama na counties mbalimbali ndio wana uwezo wa kutoa ile leseni za kuendesha hizi biashara za pombe.
Ni kweli mzee mzima anakwambia, ukikuja ukitembea katika mtaa ya Gatina, ukija sehemu ya Stejoria, ukitembea katika mitaa maplots, pombe inauzwa kila mahali.
Ndio.
Sijui kama kuna leseni ambayo imetolewa ya kuuza mpaka chang'aa.
Ndio.
Nakwambia chang'aa inauzwa usiku na mchana. Na hii imekuwa ni shida kubwa kwa sababu hao vijana ambao hawana kazi, na inabidi unapata kuna wengine wanaokota hizi vyuma vikuukuu, akipata pesa kidogo anaingia kwa chang'aa anakunywa. Productivity ya wakaaji katika mitaa zetu za vibanda imerudi chini kwa sababu vijana hawana kazi na ile pesa kidogo wanapata wanaingia katika pombe.
Ndio.
Ninaona kwamba serikali ya kaunti, kwa sababu hiyo ndio imepewa jukumu la kupeana leseni ya kuweka hizi biashara ya pombe.
Ndio. Hiyo biashara. Ndio.
Nilikuwa ninaona kwamba lazima tuwe na regulation ya kuminimize mambo ya license ya kuuza pombe, kwa sababu hii license ikitolewa, ikikuwa minimized, tukuwe na cases pia, kiwango cha utumiaji ya pombe haramu itarudi chini, kuhakikisha kwamba hii pombe haramu imemalizwa, kwa sababu kuna watu wako na jukumu la kufanya hiyo kazi na wamelalia.
Ndio. Ndio. Ni wakati gani ambapo tutasema enough is enough?
Sisi tumechoka kwa sababu productivity hata vijana wetu ama wazee wetu, wamama wanalia, wanasema wazee wanalala bwana, wakifika kwa nyumba kwa sababu ya kutumia pombe haramu.
Ndio. Bado mambo. Ndio, ni nyakati za kulala.
Sasa yeye hata mama anaona kwamba majukumu ya baba ile inastahili ashughulikie ya kitandani haifanyiki.
Ndio. Haifanyiki.
Yes.
Inakuwa sana changamoto kubwa sana kwa familia pia. Inaleta matatizo makubwa sana. Katika enzi ya Gen Z na uhamasishaji wa haki za kijamii, uwakilishaji pia ama unasema unawashirikisha vipi vijana katika safari yako ya kisiasa?
Mimi ninafanya kazi kwa karibu sana na vijana, kwa sababu hata vijana ndio wananifanyia kampeni.
Ndio. Hao ndio wanakupigia kampeni mtaani.
Vijana ndio hao ndio hata walisema kwamba mwalimu, wakati huu ni wakati wako wa kuleta mabadiliko, na this time round
Yule ambaye yuko Gatina pia ni mwalimu.
yeye ni mwalimu, lakini sasa unajua yeye alipofika kule sijui alipata donge ama akasahau jukumu lake.
Ndio.
Vijana wameniambia kwamba hawa wamekuja kwangu mara nyingi, vijana wananiambia kwamba tuko tayari kufanya kazi na wewe.
Ndio.
Mimi sifanyi kampeni, mimi vijana wananifanyia kampeni. Nimetembelea vijana ambao wanaosha magari katika mtaa, ninafanya kazi pamoja.
Ndio. Ndio.
Vijana ambao wanaendesha bodaboda tumekubaliana tunafanya kazi pamoja.
Ndio.
Na pia vile vijana ambao wanajaribu kusafisha mtaa ninashirikiana nao. Mimi binafsi kila wiki ninachukua nafasi yangu, navaa overall na ninaingia mtaani na wheelbarrow, ninafanya kazi nao na nawaambia kwamba hii ni mchango wangu wa kuhakikisha kwamba mitaa zetu zinakuwa safi.
Ndio. Unaingia nao kazi mtaani. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ninafanya kazi na vijana na nimehakikishia kwamba hii nafasi ya 2027 nikipewa nafasi nitawapatia nafasi kuhakikisha kwamba hawa vijana wana kazi.
Utawapatia nafasi gani?
Jambo la kwanza nitahakikisha kwamba wamepata kazi. Kazi ya kusafisha mitaa na kuhakikisha hizi takataka ambazo zimekaa milima zimeondolewa, wamepewa kazi.
Ndio.
Kuna nafasi kwa county government wakati wanaajiri vijana, Mimi binafsi nitachukua nafasi ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wamepata kazi. Nimewapeleka shule pia ya driving schools wajifunze kuendesha magari ili waweze kukompiti na dunia, wapate kazi.
Ndio. Ndio.
Nitaongea na makampuni na factories ambazo zinahitaji vijana, nitashirikiana nao, nitaenda nao into partnership na ward yangu kuhakikisha kwamba nafasi za kazi ambazo zinapatikana katika eneo la industrial area, vijana hawa nimewapatia nafasi wanaenda kufanya kazi.
Vijana wapate nafasi ya kwenda huko. Kuna mtu anauliza hapa, unadhani viongozi wa mitaa wanapaswa kuwa na historia ya kufanya kazi za kijamii kabla ya kuwania vyeo vya kisiasa?
Ni kweli, unajua jambo ambalo linanishangaza ni kwamba watu wanachagua mtu bila kumjua vizuri. Kitu cha kwanza, chagua mtu ambaye ni mkaaji wa Gatina.
Ndio.
Chagua mtu ambaye ako na experience ya kuishi Gatina. Kama mimi nimekaa zaidi ya miaka 20. Kwa hivyo ninajua shida na matatizo ya wakaaji wa Gatina. Kwa hivyo na nimefanya mimi mwenyewe ninafanya kazi katika mtaa.
Ndio.
Kwa hivyo niko na experience, ninajua areas ambayo ninaweza kurekebisha na kufanya kazi. Sisi wananchi wa Gatina, ninaomba kwamba msione mtu anakuja anamwaga pesa katika mtaa mseme kwamba huyo ni kiongozi. Kiongozi ni yule ambaye mnakaa naye mtaani na ako tayari kushirikiana na nyinyi na anafanya kazi pamoja na nyinyi.
Kulingana na wewe, vigezo gani ambavyo wananchi wanapaswa kuangalia kwa kiongozi?
Kiongozi lazima akuwe ni mtu ako available. Wakati wowote mwananchi akiwa na shida, inatakana akuwe tayari kupeana suluhisho. Na ndio sababu kiongozi ako na nafasi siku ya Jumatatu na Ijumaa, anastahili apatikane kwa ofisi ili kusikiza mahitaji ya wananchi. Kiongozi kama hapatikani, then huyo sio kiongozi. Kitu cha pili ni kuhakikisha kwamba anaajibika.
Ndio.
Kama hayo matatizo ya mazingara, hakikishe kwamba mitaa zetu ni safi.
Ndio.
Hiyo ni jukumu ambalo lazima afanye. Ukiona kiongozi hawezi patikana, yeye anavaa suti, yeye hawezi kupatikana aingie mtaani kufanya kazi na wananchi, huyo sio kiongozi.
Huyo si kiongozi.
Huyo ni mporaji wa wananchi wa kawaida.
Amekuja kuwapora nini? Kuna Kennedy Nyalwanda hapa anasema, kwa maoni yangu serikali ya Kenya huwa haiwajibiki kwa namna yoyote ile katika kutimiza ahadi ambazo walitoa kwa wananchi, iwe ni ahadi za mishahara, haki au usalama.
Anawapora.
Iwapo utafanikiwa, utashughulikiaje utimizaji wa ahadi ambazo nyinyi hutoa?
Mimi vile ninavyojua ni kwamba lazima tukue na tunajibika. Na hii wajibikaji unaanzia juu kwa serikali. Kuanzia kwa president wetu. Wakati unatembea katika mitaa na unaahidi wananchi kwamba utawafanyia kazi, ni muhimu uhakikishe kwamba hiyo kazi imefanyika.
Ndio.
Ni muhimu uhakikishe kwamba what you have promised, chenye umeahidi mwananchi, hakikisha kwamba umetimiza.
Ndio.
Wewe ukiwa juu kama president ukifanya kazi, wadogo wako watafanya kazi. Na wewe kama mwananchi wewe kama kiongozi usipofanya kazi, wale wadogo ambao wanafanya kazi chini yako wataamini kwamba kama wewe haufanyi kazi, hata hao hawatafanya kazi.
Ndio.
Kwa hivyo ni jukumu letu sisi wote kwa jamii tuhakikishe kwamba tukipewa nafasi ya uongozi tufanyie wananchi kazi, na tukifanya kazi tutaona tutapata mabadiliko, kwa sababu ile mshahara ambayo tunapata, salaries ambazo tunapata ni taxpayers, ni taxpayers money, ni pesa ambazo zinatoka kwa mifuko ya mwananchi.
Ndio. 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 Taxpayers money. Ndio.
Kwa nini upate mshahara na hakuna kazi unafanya? Hiyo ninaona kwamba haistahili.
Haistahili. Kabla tuweze kumaliza, tunaingia katika msimu ambapo swala la kuamini wanasiasa limedidimia kabisa. Sijui ile linakupa changamoto gani? Utafanya nini uone kwamba wananchi wanaamini sera zako? Manake watangulizi wako washavunja ile trust kabisa.
Mimi niko tofauti. Mzee mzima mimi Francis Wanjala ni tofauti.
Ndio.
Jambo la kwanza, mimi ninakaa na wananchi wa Gatina. Kwa hivyo nasikiza, sikio langu liko wazi na niko karibu na wananchi kila wakati. Niko na experience ya zaidi ya miaka 20 kukaa katika huo mtaa. Jambo lingine ni kwamba ninasikiza wananchi na tunafanya kazi pamoja.
Ndio.
Nimetenga siku moja kwa kila wiki kuhakikisha kwamba ninaingia mtaani, tunafanya kazi na vijana wetu wa mtaani.
Mimi niko tofauti, nitahakikisha kwamba nimethibitisha. Jambo lingine ni kwamba nitasukuma policies ya mambo ya environment, nahakikisha kwamba mambo ya employment ya vijana, mimi nikiingia county assembly nitahakikisha kwamba hayo mahitaji, zile promises ambazo nitakuwa nimepeana wananchi, scorecard yangu after 5 years, wananchi wenyewe wataona na watathibitisha kwamba nimefanya kazi.
Asante sana. Ujumbe wako kwa wakazi wa Gatina tunapomalizia?
Ninaomba kwamba wakaaji wa Gatina mniunge mkono, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Jambo lingine ninasema pia ni kwamba tusichague tu kiongozi, tusichague tu bora kiongozi, tuchague kiongozi ambaye ni bora zaidi, ambaye anafanya kazi na nyinyi. Na nina hakika kwamba siku zijazo tutakuwa na sababu ya kusherekea na kujivunia kwamba tulichagua kiongozi ambaye anastahili kutuongoza vizuri.
Ndio. Asante sana.
Asante.
Asante sana Francis Wanjala, mwenyekiti APBET Schools na vile vile mwana mazingira na vile vile MCA aspirant pale maeneo ya Gatina. Muda bado upo, nafasi bado zipo, tutazidi kushirikiana, tutazidi kukuhusisha katika masuala mbalimbali ili tuweze kuhakikisha kwamba nini, ili tuweze kuhakikisha kwamba malengo yako yanaweza kutimia, na alafu pia tuweze kukuhold accountable. Tunakumbuka kwamba vipindi vingi siku hizi vinanakiliwa. Kwa hivyo tutakuja tunakuchezea sauti, tunakwambia Bwana Wanjala, ulipokuwa hapa tarehe 1 Agosti ulisema hivi, ulipokuwa hapa tarehe fulani fulani ulisema hivi, ulipokuwa hapa tarehe fulani fulani ulisema hivi, inakuwaje sasa leo tena umekiuka ile maneno ambayo uliweza kusema? Kwa hivyo kwa hayo mengi na machache, tunamalizia hapo kipindi Amka na Mtaa katika sehemu ya mazungumzo. Tunapata taarifa za habari, tukirejea tunaingia katika awamu ya Dimba Viwanjani. Asante sana Bwana Francis kwa kutenga muda wako na kuja hapa, na tunakutakia kila la heri.
Asante sana.
Maisha poa ni digital. Tunukiwa imerudi na ni moto.